Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe bila kupoteza wakati. Harmonize pamoja na Molly sasa hivi ndio penzi jipya hapa town. Yaani ukizungumzia couple zinazozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, huwezi kusahau couple iliyopo sasa hivi kati ya Harmonize na mrembo kutokea kule South Africa. Hapa anazungumzia Aunty Molly ambaye yuko sambamba na Harmonize. Sasa kuna taarifa ambazo nimezipata kuhusiana na mwanadada huyu kwa namna moja ama nyingine wengi wanataka kufahamu umri wake na Harmonize unaendana. Je, atakuwa ni mkubwa kuliko Harmonize ama atakuwa ni mdogo kuliko Harmonize? Sasa basi ni kwamba Aunty Molly ambaye ni naweza kumuita ni mrembo au mpenzi mpya wa Harmonize ni kwamba imetokea discussion ama mjadala katika mitandao ya kijamii kwamba yeye na Kajala nani mkubwa, kwa sababu kuna hoja imeletwa na mdau kwamba Harmonize huwa anapenda sana wale wadada ambao kiukweli ni mishangazi, au sio bana? Kwa mfano ukiangalia Kajala, penzi la Harmonize na Kajala lilikuwa ni la moto sana, huku wengine ukimshangaa Harmonize kutembea na mwanamke ambaye kiukweli ni mkubwa kiumri kwake, au sio? Sasa ABIKUBANGA akasema kwamba katika uchunguzi wake na kufuatilia kwake kote amekuja kugundua kwamba huyu mwanadada ni kitoto cha 2000, ambapo akimaanisha kwamba huyu mwanadada ni mdogo sana, au sio? Yani ni Gen Z, yani ni Generation Z, ni mtoto mbichi kabisa, yani ni mtoto asiye na mambo makuu kwa namna moja ama nyingine hajala chumvi nyingi kama ilivyo kwa Kajala, au sio bana? Na ukimtazama kwa makini kabisa unaweza ukahisi labda ni mkubwa, lakini kwa pitapita zake kwenye mitandao ya kijamii na hapa na kule ABIKUBANGA amekubali na kusema kwamba nimefuatilia, kumbe anko wetu ni kitoto cha 2000, maanake amezaliwa miaka ya 2000 au sio bwana? Sio 1998 95, hapana, huyu amezaliwa miaka 2000. Kama nadhani wengi mnafahamu, nikisema kitoto cha 2000 utakuwa unafahamu kwamba huyu sio mkubwa, bali ni kitoto kilichozaliwa 2000, miaka ya 2000. Sasa baada ya kusema hivyo, wadau mbalimbali na maoni mbalimbali ya wadau na mashabiki yakaja kuhusiana na umri wa mwanadada huyu, kwa sababu pengine Harmonize anaendeleza pale alipoishia, kwa sababu tunaona Kajala ni 40s au sio, na miaka 40 kwa taarifa nilizozipata, au sio? Lakini pia inasemekana kwamba huyu mwanadada ni mtoto mdogo kabisa, yani sio mkubwa na wala hana scam. So ukiangalia Paula ni lika tu la Harmonize, au sio bana? Lakini pia tunaona Harmonize alikuwa anapambana na Paula Zimatana vitu kama hivi ili kupata penzi la Paula. Alikuwa anatamani kupata kitoto cha 2000, au sio bana? Lakini sasa ameweza kujikinyaka kutokea kule South Africa. Huyo ni Aunty Molly. Sasa maoni ya mashabiki wakaja hapa, mmoja kaandika wakienyeji kabisa wifi yetu. Huyu ni mwanamke akimuita huyu ni dada mwanadada wifi. Mmoja kaandika sasa shida yako gani sasa kwa kuwa hatumii makeup sana ndio useme kienyeji? Wewe mtu mzima tu na akili zako, si utafute la maana ufanye. Mmoja amesema kwamba wapeleka ujinga, unajua kuchambua maisha ya watu na simu ya mkopo, njaa mingi, tafuta kazi bana. Mmoja anasema sio vivo uliona kwa wifi yetu wa kienyeji OG kabisa. Da, mtoto mzuri sana akimsifia kwamba ni kitoto kizuri. Mmoja anasema sema unafuatilia babu hata ambavyo havikuhusu. Yani anafuatilia vitu ambavyo havimuhusu ABIKUBANGA. Kwa namna moja ama nyingine afanye vitu vingine. Tumbo mtu wa kazi huyo, au sio bana? Ukiangalia tumbo limekatika, yani ni mtu wa mazoezi, yani amepasuka tuseme hivyo kwa mazoezi. Kwa hiyo amekaa kimkakati kabisa, yani amekaa jinsi vile Harmonize anataka. Mmoja kanasema kwamba na umbile nungu amesema tumempokea kwa nguvu zote, tunampenda shemeji yetu. Mbona kakomaa kama na miaka 49? Akiuliza swali, je, mbona amekomaa kama na miaka 49?
Mimi nimefurahi, atupe KAJALA kabisa, maana anamfanya Konde aonekane jau, au sio? Kwa namna moja ama nyingine inaonekana Harmonize achane kabisa na KAJALA, maana kiukweli imemfanya Harmonize aonekane ni punguani. Konde hapa kawini afu wa Kinyamwezi sana, sio siri ushabiki tugemehaka katoto. Haya bwana, siwezi kuongea kilichozungumzwa kuhusiana na alichokizungumza huyu shabiki kuhusiana na huyu mwanadada. Huyu ni shabiki wa Diamond Platnumz na alichokizungumza kimekaa kishabiki, lakini pia sio itifaki kukizungumza alichokiandika. Kwa maoni yameishia hapo ya mashabiki, lakini pia ninajaribu kwenda kwenye peji ya Instagram ya huyu mwanadada ambaye anaenda kwa jina la Molly, ambapo tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram, najaribu kumtazama hapa, au sio bana? Yeye ni fashion girl, yani ni mtu wa fashion sana, lakini pia ni mtu wa mazoezi, ambapo kwenye bio yake pale ameweza kueleza hivyo kwamba workout with me Molly's workout, ambapo ana kampuni yake nadhani kama sikosei, lakini pia ni digital creator ambapo YouTube inaenda kwa jina la Aunt Molly, lakini pia inahusika kabisa katika mambo ya kufanya mazoezi, au sio bana? Lakini pia katika hii peji tunaona anaelezea ni jinsi gani anafanya mazoezi, au sio? Anafanya mazoezi ya kifua, tumbo, lakini pia tunaona hip, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu wa mazoezi kabisa, kwa hiyo wala sio mkubwa, ni kijana mdogo kabisa na wala hana mambo mengi. Ukiachilia mbali na hivyo, ana jumla ya followers 108,000 tu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo bado watu hawajamfahamu, lakini najua siku zinavyozidi kwenda mambo yatazidi kuwa mazuri. Lakini tunaona mwaka 2023, yani miaka miwili iliyopita, tunaona ameweza kuposti, ilikuwa ni birthday yake. Kwa hiyo tunaona alikuwa anatimiza miaka 25, alikuwa anatimiza miaka 25, ilikuwa ni 2023, yani 2023, alikuwa na miaka 25. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa na miaka 27. Kwa hiyo hapa ABIKUBANGA ametudanganya, huyu mwanadada hana miaka, sio mtoto wa 2000, yani ni mkubwa tu na miaka 27. Kwa hiyo ni kama anaendana tu na Harmonize umri wake. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.